Jamani, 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 una nini wewe? Una nini? Yaani mtu anapokaa anasema atulie, apange mipango yake ya maisha, watu wengine wasiopenda maendeleo yake wanakuja kuharibu.
Sabuni imeisha.
Yaani umeniachisha mawazo na milioni ya pesa kwa sababu ya 1000.
Sasa mimi nitajuaje kama ulikuwa unafikiria mawazo ya pesa?
Yaani wewe kusoma hujui, hata picha nayo uelewi. Uliniona nimetulia kabisa. Kwa nini usingeniacha na mambo yangu? We vipi bwana? Hebu nitokee hapa. Ah.
Sasa mimi nitafanyaje na nataka nioge?
Lala na mjasho yako haitakuua.
Kweli James, na joto lote unataka nilale bila kuoga kweli ndugu yangu?
Basi kaimwagie maji hivyo hivyo. Usinisumbue bwana.
Hivi hospitali anayofanyia kazi ni wapi vile?
Kwa nini unauliza?
Nataka nikamsalimie. Au nijifanye naumwa. Au vipi niongee naye hata kidogo tu? Maana nyumbani Emi hatupi nafasi hata kidogo.
Ashukuriwe Mungu, maana nilikuwa na wasiwasi sana.
Mimi pia nijua labda najifungua kabla ya siku.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Kama nilivyosema, mwanamke kama Eva sio wa kuchezea kabisa. Hii ni bahati. Hii ni bahati kutoka kwa Mungu. Nikiwa kama mkwe wa Bwana Mgodi, maisha yangu yatakuwa ya kucheza na dhahabu na Tanzanite. Boss, naenda kwa mimi. Naenda kukaa kwenye kiti cha kuzunguka. Nazunguka mara huku, mara huku. Ina madini. Jamani, nimejipata mimi, MC nimejipata. Naenda kutajirika sasa, maskini bye bye. Kama namuona Sweet anaoteseka huko. Sweet bye bye. Asante Mungu. Asante kwa hii zawadi. Sasa kilichopo hapa ni mimi kujiongeza kumfanya mtoto wa Kichaga aipende. Hakuna asiyependa maisha mazuri bwana. Hakuna. Na sidhani kama ni kazi kubwa. Maana na yeye anaonekana ameshaangukia kwangu kabisa. Anaonekana kanipenda yule. Sasa mimi tamuigizia kama nampenda sana. Mimi lengo langu si mali. Sasa sina muda wa kupoteza kabisa. Hapa naelekea kuingia kazini. Mledo huu. Mbona hapokei? Atakuwa kalala au?
Lakini ungepokea tu.
Achana naye.
Wewe fanya kilichokuleta, unilipe usepe.
Sawa, lakini si utanipunguzia?
Una wazimu nini? Hapo nanunua mtumba grade 1, hakuna punguzo. Kama huwezi basi ondoka.
Taratibu mrembo, eh? Okay, mimi niko tayari kukulipa kiasi ambacho tumekubaliana. Sawa.
Haya ndo mambo sasa. Okay. Twende kazi.
Asante mke wangu za kushinda.
Salama za huko.
Mbona kila nikirudi nakukuta ndani peke yako?
Sasa nitakaje pale sepeni wakati watu wenyewe tu hawanihitaji? Yaani wananisema wakati mwingine nikiwa pale pale mimi nasikia.
Usiniambie kwamba kila siku waga unashinda chumbani.
Ndio. Nikimaliza kazi zangu na kubu zangu chumbani. Sihitaji kwa kweli kwa simu ambayo sihitajika.
Nisamehe sana mke wangu. Najua unapitia haya kwa sababu yangu.
Ila mimi sitaki kuamini kama mama yako kweli anaweza akamleta mwanamke mwingine humo ndani na mimi nikiwemo humo humo ndani.
Usiniambie kwamba bado unafikiria kuwa mama amemleta Zera kuwa mwanamke wangu.
Kama ni uongo, nakupa milioni 1.
Acha hiyo mama. Mwanamke kama Zera sio type yangu kabisa.
Basi ni type ya mama yako.
Basi akakae naye kwa sababu mimi nataka kukaa na mwanamke wangu mrembo anaitwa Amy. Unaonaje kama tusipoenda kula leo? Kama unavyoniona mimi nimerudi mapema na nina nguvu kweli kweli, sijachoka hata kidogo.
Usiseme hivyo. Kumbuka mama yako yupo sebuleni.
Hakuna cha ajabu, wanajua tumeoana, lakini kama wataona aibu sana waondoke, watuache.
Wewe unaongea tu.
Amy, usibadilishe mada.
Unatakiwa kuwa na aibu. Angalau waonyeshe heshima hata kidogo. Wanawezaje kufanya vitu kama vile na wewe uko hapa?
Si ndio maana anasema yule mwanamke hanifai kabisa. Eh? Kama kunizalau na maneno yake ya kejeli, eh? Haitoshi. Bado anaamua kufanya hivi vitu kweli na mimi niko hapa. Si dharau. Hii ni dharau.
Ken hastahili kabisa mwanamke kama huyu. Angalau basi angekuwa analeta matunda. Lakini bure tu.
Siwezi kuendelea kusikiliza ujinga.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama.
Wewe hauoni kama nafanya usafi hapa?
Sasa unataka nifanye nini?
Si uende ukae chumbani kwako huko. Mimi uniache nifanye usafi hapa. Wewe mbona unakuwa kama mtoto mdogo wewe?
Hauoni kama unachokifanya ni kukosa adabu?
Tangu lini? Na leo ikawa mara ya pili kwamba mtu kufanya usafi ni kukosa adabu.
Sizungumzii kufanya usafi.
Nazungumzia mlichokuwa mnakifanya ndani na Keni.
Kwa hiyo mlikuwa mnatusikiliza?
Hapana. Tulikuwa tumekaa hapa na mama. Tukawasikia mkicheza na kucheka mpaka mama ameondoka.
Ina maana hamjui maana ya privacy.
Nyie ndio mlikuwa mnaalika umati wa watu kwenye mambo yenu binafsi.
Nisikilize Zera. Sijui Zilo, sijui. Sintaishi na wewe humu ndani kama mke mwenzangu. Ijue mipaka yako humu ndani. Mambo yangu mimi na mume wangu hayakuhusu. Na ukiendelea nitakutimua. Wala sintajali mama atasema nini. Usiseme sijakuonya.
Najiuliza tu, ni limbwata gani umemwekea? Maana sio kwa kung'ang'ana huko. Wanawake wengine tunatakiwa kujifunza kutoka kwako.
Hata nikikufundisha hauwezi kunielewa. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawake kama nyinyi huwa hamfikiri kuziweka ndoa zenu sehemu salama. Yaani kazi yenu tu ni kupenyeza penyeza tu kwenye ndoa za watu, si ndio? Nimeshakuonya. Kaa mbali na ndoa yangu. Fanya kilichokuleta, mengine hayakuhusu.
Mbona nasikia mikelele tu ndani jamani? Eh? Kuna nini?
Alo, uko wapi? Unanichelewesha bwana na wewe. Ah. Fanya haraka. Poa, mimi natoka, tutakutana njiani. Na ukichelewa mimi napanda bodaboda nyingine, sikusubiri. Sawa.
Oh. Kwa wewe ndo yule malaya uliokuja kuharibu familia yangu eh? Basi nitakuonesha. Unamwona huyu mjinga?
Ndio, nimemuona.
Nataka uendelee kumfuatilia. Na ukipata nafasi ya kumshikisha adabu, mshikishe adabu ambayo itakayomfanya akumbuke kukaa mbali na wanaume za watu. Unanielewa?
Sawa. Sawa. Vipi kuhusu malipo madamu?
Kuhusu malipo usijali. Nitakutumia malipo yako ya awali. Ukishamaliza kazi, tutamalizana.
Sawa.
Kafanye kazi.
Au kapatwa na tatizo jamani? Au wazazi wake wamempata na kumrudisha Arusha?
Kuna nini ndugu yangu? Maana toka umeanza kuzunguka hii sebule ni kama kutoka hapa mpaka Mkuranga au Mtwara. Shida ni nini?
Wewe hayakuhusu. Mbona nifuatilie mambo yangu? Fanya mambo yako. Takupiga mimi wewe. Sisi nikwambia usinifuatilie nikiwa nawaza mambo yangu ya maana.
Lakini unaonekana kama kuna kitu kinakusumbua James. Sio kuwaza vitu vya maana.
Tusizoeane sweet. Tena tusizoeane kabisa. Wewe kaa hapa, itambue nafasi yako kama kijakazi mzoa matakataka undani.
Na si vinginevyo. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe.
Kwani mimi nimesema kitu?
Sasa huo mdomo wako, narudia tena, huo mdomo wako nitaushona siku sio nyingi. Wewe endelea kuendesha kama muhalo, tena nitaushona bila ganzi.
Jamani, sasa mimi nimefanya nini hapa? Kumkera mke watu wengine, hasira zake aje kumalizia kwangu. Sio kasema kama amerudiana kukimbizana na huyu Suzi. Maana watu ndio wanaweza kumuumiza.
Sina kuuliza afu unaondoka bila kunijibu. Eti mwanangu, kuna nini?
Nimemwambia tu kuwa anachokifanya sio sahihi, kama kile cha jana. Basi akakasirika na kumaliza hasira zake kwangu kama unavyomjua.
Yule ni mjinga kabisa.
Amesema hapa ni nyumbani kwake, anaweza kufanya chochote anachokitaka kwa sababu hapa ni kwake.
Amesema hivyo?
Ndiyo, na hisi tunatakiwa kumuondoa humu ndani haraka sana mama.
Unadhani sitaki aondoke? Nataka aondoke sana. Tatizo ni huyu mwanangu ameganda kama ruba. Unajua ruba? Yaani upate muda wa kumgandua. Na sio bure.
Nadhani tukipata sababu ndogo tu ya kumtoa humu ndani, kosa moja tu, kosa ambalo amewahi kulifanya au tunatakiwa kumfanya alifanye kosa.
Lakini vipi? Anaonekana yupo makini sana.
Niachie mimi mama, nitajua pa kumpata. We utaona.
Vipi?
Poa.
Mbona uko peke yako? Umepoza poza. Shembo yuko wapi?
Yupo. Nimemwagiza kitu chumbani.
Oh, sawa. Leo ni weekend. Si upo tu siku nzima nyumbani?
Ndiyo. Kwani kuna tatizo?
Hapana, ila nilikuwa nataka nitoke mara moja nikamuone rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndiyo. Alinisaidiaga sana nilipokuwa nateseka kule nilipokuambia. Yaani ni mtu pekee aliyenisapoti nilipokuwa kwenye matatizo.
Oh, kumbe.
Ndiyo, alikuwa jirani yangu.
Hakuna shida. Nenda tu kamuone.
Sawa. Ngoja basi nikajiandae. Alafu utaniagia kwa Shemu.
Usijali.
Haya, poa.
Yaani leo tena maharage?
Ndio mama, kumbuka unaumwa na hivi ndio vizuri kwako. Mboga mboga za majani. Lakini maharage na dagaa ndio vina vitamini. Na hivi unasema mifupa inakuuma, ndio itakuwa vizuri zaidi ukila hivi vitu.
Unanizihaki au?
Mama ni kwangu kipenzi. Nawezaje kufanya kitu kama hiko kwako? Najaribu tu kutengenezea afya njema ili uishi miaka.
Hivi unanichukuliaje?
Tuondoke.
Nakuuliza unanichukuliaje?
Tuondoke mama, tunachelewa.
Unaenda wapi na mgonjwa?
Tunanyosha tu miguu. Huyu ni mgonjwa na sio mfungwa. Tuondoke.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi